Afadhali nikufe ndio nisione watoto wangu wasihangaike.
Mbona? Na ukimpigia simu anakuambia aje?
Afadhali. Nampigia simu anachukua namwelezea, lakini baadaye ananitusi na ananiblock.
Kwa hivyo saa hii ungependa Wakenya wakusaidie vipi?
Mimi naomba wanisaidie tu watoto wangu wasome na waishi poa. Hivyo tu, hakuna kitu ingine.
Na mumewahi enda hospitali mkapata kujua ni nani ako na shida maybe ya kizazi?
Ni babake.
Na si umesema saa hii ako na msichana na ako amezaa
Nishajua ameoa.
Na amezaa mtoto mvulana.
Mvulana.
Na mbona unasema ako na shida?
Lakini shida ni si mimi, Mungu ndiye anajuanga, si ndio? Ni mipango ya Mungu. Na kuzaa wasichana si kupenda kwa mama.
Nilisikia ukisema ati alikuwa anasema umezaa
Wasichana tu.
malaya ama
Malaya, nimezaa wasichana.
Kwa hivyo hao wasichana ni malaya, anawaita hivyo.
Akasema tu wasichana wangu ni malaya. Na by the way, ila wakati ananiita hivyo, ashanifunja mkono first born.
Wapi?
Mi niko na kuanga na chuma kwa mkono.
Pole pole. Oh,
Nimefanyiwa operation.
hii penye walishona.
Amenifanyia operation, hata kufanya kibarua ni shida wakati wa baridi, nikienda kibarua juu mi nafuanga inanisumbua.
Na saa hii unaishi kwa nyumba ya pesa ngapi hapa?
Mimi nalipanga nyumba yangu 23.
2300. Hapa ni wapi?
Hapa ni Kibera Siranga.
Unalipa 2300.
2300.
Sasa una manage aje watoto waende shule na pia ulipe nyumba, chakula?
Mimi wanga naenda naongea tu na wazazi, hata saa zingine watoto wangu wanalala njaa, naenda naongea na walimu, lakini saa hii wamenikataa kabisa, wameniambia bill imekuwa mingi.
Kwa hivyo nataka uongee na Wakenya pia uwapatie namba yako ya simu, ule mwenye ataweza kukusaidia atakusaidia.
Naomba tu wanisaidie. I'm a single mother. Mi bwana alinikataa. Wanisaidie tu, mwenye ako na roho ya huruma anisaidie tu.
Na saa hii bwanako akirudi unaweza mpokea?
By the way, saa hii mi siwezi nikampokea juu ashanitesa kutoka first born mpaka third born. Saa hii siwezi nikampokea.
We. Sasa nataka usome namba yako ya simu, ule Mkenya mwenye atakusaidia, mtoto aende shule, nyumba pale, atakusaidia.
Okay. 0798 00 11 75 75.
Soma tu namba vizuri ndio itakusaidia.
0798 00 11 75. Mi naitwa Irene Mutua.
Unaitwa Irene Mutua.
Irene Mutua.
Okay.
Yes.
Na pia umesema wakusaidie watoto waende shule.
Waende shule tu. Hivyo tu, hata wakipata kazi, hata kama ni nini waniitie mimi. I'm a single mother.
Ungependa kazi gani?
Mi kazi yoyote sibaguangi mimi kwa ajili ya watoto wangu.
Umesema kuna mmoja alikuwa hapa ndani, mtoto.
Kuna mmoja nimemsomesha mpaka form 4.
Huyu hapa. Huyu ama oh, huyu si
Kuna first born 103. Nimemsomesha mpaka form 4. Second born ni wa 2010. Ako form 3. Third born ako grade 3. Na saa hii ako kwa nyumba juu ya school fees. Na nikipigia baba yake ananiambia nishughulike juu ya wasichana wangu na nikipata bwana niolewe. Yeye ashaoa.
We, pole sana. Acha tuone kama Wakenya wataweza kukusaidia.
Na by the way, saa hiyo ananiambia hivyo, ashanifanya mlemavu. Mi niko na chuma kwa mkono kwa ajili yake.
Pole sana. Na kuona na Mabarua hapa hizi ni za
Hizi barua nilijaribu kumpeleka mbele kwa Children's Home nione kaa anaweza saidia watoto, lakini hakuna siku amewahi afia kwa ofisi, akakataa.
Ukakwambia aje?
So wote wakaniambia, mama, kaa kando na huyo mzee akupendi. Hizo ni barua zote za kumstaki. Hizi zote.
Niziona.
Nishamstaki ndio asaidie watoto wake, lakini alikataa.
Juu umezaa wasichana.
By the way, juu mi nimezaa wasichana.
We uko sure hiyo ndiyo sababu alitoroka?
Hiyo ndio sababu juu kuna siku aliambia second born, mi mamako nimemwacha kwa ajili ya kuwazaa wasichana na niko na kijana, kwa hivyo mama yenu ajipange.
We.
Ashaambia second born. Hata second born mali yako ananipigianga simu anajifichanga na ni Good Samaritan alimchukua tu. Ananipigianga simu ajua venye naendelea.
So huyo second born at least sahii yeye kusoma anaendelea na masomo.
Anaendelea na masomo lakini ni mashida tu nasumbuliwa tu. Juu kwa walisema hawanitaki mahali watoto wangu wamezaliwa, waliniambia hawanitaki. Waliniambia hawanitaki kabisa. Nitafute mahali nitaenda.
Pole sana, pole sana.
Waliniambia nitafute mahali nitaenda na saa hii kwa mkono niko na chuma.